Ya kwamba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni mtu mkono safi. Huyu ni mtu amefanya kandarasi na serikali miaka zote, lakini hakuna siku moja hadi sekunde ukisikia EACC, tume ya kupambana ufisadi na DCI ikisema ya kwamba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni corrupt. Kwa sababu gani? Hana tamaa ya kuiba Wakenya. Kandarasi zote alikuwa anapewa na serikali, alikuwa anatekeleza vilivyo bila kuiba shilingi wala peni moja ya Mkenya. Ndio maana unaona akisimama kila siku akikemea serikali, anakemea kwa sababu anajua mikono yake ni safi, mikono yake haina dosari ya mambo ya ufisadi. So ningependa kwa rai vijana tusimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba Jimmy Wanjigi ndiye ataleta ukombozi, Jimmy Wanjigi ndiye ataleta usawa, Jimmy Wanjigi ndiye atatutoa katika unyanyapaa ya umaskini ya vijana, Jimmy Wanjigi ndiye ataleta viwanda hapa Kenya, ya kwamba tunataka kiongozi yenye akona maadili, tunataka kiongozi yenye anajua ya kwamba Kenya imetoka wapi na Kenya inafaa kuenda wapi, kwa sababu kila kuchao ukisikia Jimmy Wanjigi akisimama akisema kwamba Kenya tuna deni.